Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi min ba'dihi wa ba'd. Naam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia na kuzitaka ziada za kheri zimwendee kiongozi wa umma, mwalimu wa umma, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu watazamaji na wasikilizaji wetu wa Waja Wema Waliobakia kupitia taasisi hii ya Waja Wema Waliobakia, baada ya makusanyo ya majuzuu, baada ya makusanyo ya misahafu, baada ya makusanyo ya mikeka, leo ile safari ambayo mkurugenzi alikuwa anawaeleza ya kwamba tunaelekea Tanga, wilaya ya Handeni, kijiji cha Kwandugwa. Sasa tuko katika kijiji cha Kwandugwa. Haya, tumefika kwa shekhe wa kijiji hiki cha Kwandugwa, Shekhe Hakundwa, na haya ndio mazingira ambayo yanayoonekana katika kijiji hichi. Ngoja tuingie darasani tukauone wale wahusika wanafunzi ambao wapo katika hili darasa inshallah. Kwa mara nyingine tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Hamjambo? Mashallah. Hii madrasa inaitwaje?
Hii jumuiya ya Kwandugwa, jumuiya zamani ilikuwa Shamsia, lakini tumeikabidhi wenzetu Shamsia, na sisi hii ni Almajmui, yani ni madrasa ya nchi nzima.
Madrasati. Sasa inaitwa madrasati, ndiyo. Sawa sawa.
Jumuiya.
Oh, kutoka kuitwa Madrasati Shamsia kwa sasa hivi inaitwa Madrasati Jumuiya.
Jumuiya. Naam.
Maanake imekusanya wanafunzi watoto kutoka katika kijiji hichi cha Kwandugwa chote, wote wako hapa.
Naam. Wapo.
Kijiji ni kikubwa hichi, naona watoto bado ni wachache wachache. Wengine wako wapi mwalimu?
Wengine wapo, lakini wengine wako mashambani kwa sababu hii ni ghafla.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu akijalia siku nyingine ukija utawakuta zaidi ya hawa.
Pamejaa.
Pamejaa.
Inshallah. Wengine kumbe wako mashambani huko.
Kwa mashambani.
Najua sasa hivi ni kipindi cha mahindi hichi.
Chenyamizi.
Nyamizi mashambani huko, kuna nguruwe, kuna nyani, kuna ngedere wanakula mahindi huko.
Naam, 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 naam. Sana.
Kwa hiyo wengine wametumwa na wazazi wao uende wakalinde huko.
Sawa sawa. Sana sana.
Inshallah. Kwa hiyo wakati mwingine tukija wakati wa sio wanasema ni kile ule wakati wa mavuno tayari, tutakuta wako wengi sana hapa.
Naam, mtakuta wako wengi sana.
Sasa shekhe, hili ni darasa au ni kibanda cha kuku hichi?
Naam, naam.
Maana naona kama vile na anafanya kuchungulia, ni darasa
Hiki sisi tumeweka kama vile wenzetu mkija mnaweza kutuonea huruma.
Naam.
Hiki kama kibanda cha kuku kama unavyosema, lakini hiki tuna Hussein Omari Kwandugwa.
Sawa sawa. Naam. Anaitwa shekhe, anaitwa Sheikh Hussein Omar, ndio shekhe mkuu wa kijiji hichi cha Kwandugwa.
Omari. Naam. Naam.
Hichi kijiji kina mitaa mingi.
Naam.
Mimi mitaa ninaokumbuka, kuna mtaa unaitwa mtaa wa Chang'ombe, kuna mtaa unaitwa mtaa wa Kumtoga, kuna mtaa wa kwa Kisango.
Naam. Mtoga, naam.
Yo, na hapa najua hapa pia kuna mitaa mbalimbali hapa ndani.
Kisango, naam. Naam, naam, sawa.
Kwa hivyo kijiji hiki kina mitaa mingi ambacho yeye sasa ndio shekhe mkuu anayesimamia mitaa hiyo yote, ndio shekhe mkuu hapa.
Sawa. Naam. Naam.
Ni shekhe mwenye historia kubwa. Leo tukitaka kumuuliza historia yake hapa tutachelewa, na sasa hivi ni saa 9 hiyo. Bado kuna vijiji vingine vinatuhitaji tufike kama kule kwa Sunga.
Sawa sawa.
Kwa hivyo inshallah mara nyingine tutaja kukuhoji historia yako, umeanzaanzaje na huko wakati enzi zenu mnasoma nyie, hivi dini ilikuwaje na jamii ilikuwa vipi?
Naam. Basi inshallah. Inshallah. Sawa sawa.
Tutaja kukuhoji, lakini kwa leo inshallah nadhani tuwe radhi, ngoja tumkaribishe mkurugenzi wa Waja Wema Waliobakia, yeye aje akabidhi kile ambacho walichokuwa wamemtuma.
Sawa sawa. Amin. Naam.
Mkurugenzi wa Waja Wema Waliobakia, karibu, jitambulishe halafu uweze kukabidhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Naam, kwa majina naitwa Maalim Hamisi Mtamwa.
Naam.
Mimi ni msimamizi ama mratibu ama ni mkurugenzi wa Waja Wema Waliobakia. Waja Wema Waliobakia ni taasisi inayojihusisha na kukusanya vitendea kazi vya kujisomea watoto wa madaris, sawa, ambao wanaishi vijijini kama juzuu, masahafu, mkeka.
Naam.
Tunakusanya kutoka kwa Waislamu huko na kuweza kuja huku vijijini kwa ajili ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu Waislamu ambao wako huku. Na lengo la kuja huku ni hilo kwamba tumekuja kwa ajili ya kuweza kutoa kile ambacho Waislamu wametupatia ili tuje kukabidhi huku. Kwa hiyo mengi sana yashazungumzwa na afisa habari wangu. Kwa hiyo mimi sina mengi sana isipokuwa ni kukabidhi tu kile ambacho nilichopewa na Waislamu. Sawa eh? Kufikisha. Naam.
Sheikh, subiria hapo hapo.
We boss, we boss. Naam, nakabidhi mzigo wa vitabu Waislamu kama jinsi mnavyoona, nakabidhi hii ni misahafu naikabidhi.
Juma njoo.
Hii misahafu iko 10 inshallah, lakini hapa kuna vitu wote vijana.
Tezo njoo.
Simameni kwanza. Mpokee. Lakini pia kuna haya ni majuzuu.
Naam inshallah.
Haya majuzuu yako 100.
Naam.
Sasa naona watoto hapa wengi sana.
Wako wengi.
Basi nadhani yatawatosha sana hayo.
Inshallah.
Inshallah. Lakini hapa kuna mkeka huu nao tunaukabidhi Waislamu kama jinsi mnavyoona.
Naam inshallah.
Huu ni mkeka ambao mmetupa kwa ajili ya kuja kuleta hapa na ukabidhi kwa mwalimu hapa inshallah.
Amin.
Naam, ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu ya Waja Wema Waliobakia, kama jinsi mnavyoona nimekabidhi vile ambavyo mlivyotupa.
Mwingine nani huko ananitazama? Toba.
Kwa hiyo tumetekeleza haki, tumetekeleza ahadi ambayo tumeichukua kutoka kwenu. Nadhani sina budi sana ya kuweza kuzungumza mengi mpaka hivi sasa. Nimeweza kukabidhi hivyo nilivyokabidhi inshallah. Panapoendelea basi atakuja afisa habari kwa ajili ya kuweza kuja kuendelea na kinachobaki. Billahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, huyo ni mkurugenzi ambaye amepita muda mfupi uliokuwa umepita. Kwa hakika alichokuwa ametumwa, nendeni mkakae sasa, nendeni mkakae naye. Vingine vya chukueni wekeni kwenye mfuko. Kile ambacho mlikuwa mmemtuma mkurugenzi amekabidhi kwa shekhe kama mlivyokuwa mmeshuhudia. Sasa hivi zoezi lilokuwa limebaki ni zoezi moja tu, zoezi la kuwaombea dua. Kuwaombea dua wale wote ambao walioshiriki katika zoezi hili. Kuna mmoja yeye uwezo wake ulikuwa ni juzu moja tu, lakini akaona pesa yangu ya juzu moja hii pesa yangu ningeweza kwenda kula miogo, lakini akasema hapana, mimi ndakununua juzuu nimkabidhi maalimu hapa mtama mkurugenzi, mkurugenzi naye aje avilete huku. Huyu bwana kajinyima huyu. Sasa tumuombee dua huyu, Mwenyezi Mungu amfungulie kipato chake ili kesho na kesho kutwa atoe kikubwa zaidi. Akitoa kikubwa na huku kitafika kikubwa zaidi. Tumeona leo tumepokea mkeka mmoja, lakini kwa hakika kabisa hapa kuna changamoto ya vikalio sana.
Sana sana.
Watoto wengine wako nje, kuna changamoto ya vikalio sana, lakini mkeka ni mmoja. Basi aliotoa mkeka huu mmoja aone hizi changamoto ya kwamba kesho na kesho kutwa atoe hata mikeka 10 hata mikeka 20 ili ije iweze kustiri hapa.
Inshallah. Naam.
Bila shaka hapa ni darasani, lakini sijajua siku zaidi huko inakuwaje. Sijajua huko na nimeswali msikitini kule, sijajua hali ikoje. Kwa hiyo ni mitihani. Kwa hivyo hawa watu wanachokitaka sasa hivi ni kuwaombea dua. Lakini kabla ya dua, nasaha kwa wanafunzi. Nasaha kwa wanafunzi. Haya majuzuu yametolewa bure.
Naam.
Na haya majuzuu mkurugenzi amegawa bure. Itakuwa ni ajabu. Ustadhi ukasema bwana, haya majuzuu bwana wanafunzi mje na shilingi 200 200 ili nikupe juzuu. Hiyo dhima mkurugenzi kashajivua. Na nina imani shekhe ni mwadilifu mno. Ustadhi hapa ni mwadilifu mno. Bila shaka vile vitabu mtavigawa nyinyi bure. Bila shaka mtavigawa bure.
Wala haina.
Basi kikubwa ni kuwasisitizia hawa watoto waweze kuvitunza. Wanasema kitunze ili kidumu.
Naam.
Ukikitunza kinadumu. Sio unatoka darasani unafika nyumbani unakiweka kwenye dari kule, panya atatafuna hapo hapo, kitakuwa baada sasa ya kusomea kwa miezi 3 4 6, mwezi mmoja tu tayari umeshaharibika.
Kwa hivyo ninaomba umwahusie sana wavitunze hivi vitabu ili waweze kunufaika na yale yaliyokuwa ndani ya vile vitabu, lakini vile vile tusiwauzie, isipokuwa tuwagaie bure, ila tuwasisitize tu inshallah. Basi baada ya hayo machache, shekhe, nikukaribishe kwa ajili ya zoezi hili la dua inshallah. Wewe utaona ni njia gani ya kuweza kutuongoza nini cha kuweza kusoma ili waja wema hawa tuwaombee dua, Mwenyezi Mungu awafungulie mambo yao inshallah. Karibu.
Naam, la ilaha illa Allah hayyu baqi, la ilaha illa Allah hayyu mawjud, la ilaha illa Allah hayyu maqsud, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kalimatu haqqu alayha nahya wa alayha namutu wa alayha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Ila hadrati shafi'una nuru Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha.
Amin.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim
waladdallin. Amin.
Tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wenzetu mliotufadhili vitabu vya Qur'ani, Tunawaomba tunamuomba Mwenyezi Mungu awape baraka nyingi, uwajalie na umri, wafike wengine makamo yetu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin ya Rabb. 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 Amin, amin, Amin ya Rabb.
Na sisi tunayefadhiliwa, Mwenyezi Mungu utupe ruzuku, utujalie na uono, utujalie na fahamu, utujalie na kila sifa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya Rabb. Amin, amin. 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 Amin ya Rabbal alamin. Amin, amin ya Rabb. Sallallahu alayhi wasallam. Amin ya Rabb.
Jama, tupate ikhlasi tatu tatu inshallah.
Bismillahir
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwa, wote kwa sauti.
Allahu
Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad
yakul lahu kufuwan ahad.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad,
lam yalid wa lam yulad Wa ilahukum ilahu wahid, la ilaha illa huwa arrahmanir rahim.
wa lam yakul lahu kufuwan
Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, ya'lam ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim.
Amin ya Rabb.
Tunazungumza na wakubwa zetu na mashehe wetu mliotufadhili.
Amina ya Rabb. Amina ya Rabb. Amina ya Rabb.
Sisi iko shukurani kubwa tena, mtujalie sisi watoto wetu wanasomea nje, mvua ikinyesha wa siku hiyo hawasomi, jua likitoka sana siku hiyo hawasomi.
Amina ya Rabb. Amina ya Rabb. Amina ya Rabb. Amin. Allah.
Tunaomba mtuombee dua kwa Mwenyezi Mungu tupate ufadhili huo, ili na sisi tupate kibanda kwa huruma zenu, kwa imani yenu, kwa kila jambo lenu, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafikishia na sisi mtufikishie.
Amina ya Rabb. Amina ya Rabb. Amina, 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 amina. Amina ya Rabb. Amina, amina.
Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Amina ya Rabb. Walhamdulillahi Hiyo ni dua ambayo shekhe wa kata hii ya Kinyerezi, lakini pia vile mwalimu mkongwe katika hii madrasa akihitimisha kwa hiyo dua.
Alhamdulillah.
Basi baada ya dua hiyo, zoezi linalofuata sasa ni zoezi la picha kwa wote wanafunzi wote. Simameni huku, nyote tusimame huku, wote tokeni huku, tusimame huku.
Au atokee huku.